Halmashauri 10 katika halmashauri zote zitatoa mikopo kwa utaratibu wa kibenki na halmashauri nyingine zitatoa mikopo kwa utaratibu wa kawaida ule ambao tulikuwa tumeuzoea. Lengo na madhumuni ya serikali ni kwamba kila mmoja wetu ambaye ana sifa ya kupata mikopo apate hiyo mikopo. Na sisi humu ndani tumepewa madaraka ya kwenda kuhamasisha jamii zaidi ili wajiunge kwenye mikopo hiyo. Serikali inataka kusaidia wananchi katika kuinua uchumi wa kila mwananchi. Kwa hiyo sisi kamati ya mikopo isaidie jamii kuelewa ili waweze kupata hiyo mikopo, kwa maana fedha zipo. Changamoto kubwa ambayo huwa tunaipata, tumekopesha fedha nyingi na fedha bado hazijarudishwa mpaka sasa hivi. Lengo ni jema, kutoa mikopo kwa ajili ya kuinua kipato cha jamii, cha kaya husika. Lakini inapofikia kwenye swala la marejesho kunakuwa na changamoto. Sisi tunatakiwa kuwasaidia kwa kushirikiana na wataalamu wengine namna ya kuandaa maandiko mazuri, wawe na miradi mizuri ambayo inalipa. Huko nyuma tumenyang'anya pikipiki kwa vijana ambao walipewa pikipiki. Wamekopa, wameanza kufanya kazi, wameshindwa kurejesha. Tukanyang'anya hizo pikipiki, zinapigwa mnada ili ile fedha irudishwe kwenye kikundi. Kwa hiyo miradi ambayo watatuletea, kwa maana tunatumia vikundi, hiyo miradi itakapoletwa tuifanyie tathmini vizuri ili wasaidie au wana kikundi kuendelea. Na kikubwa tuwape mafunzo kurejesha mikopo vile inavyotakiwa. Tunajua kwamba tukiwapa mikopo baada ya muda, baada ya mwezi, miezi miwili, baada ya miezi mitatu wanatakiwa kuanza kurejesha.
Miezi 3.
Na kwa kurejesha huko kunasaidia tena watu wengine kupata mikopo. Tuwasaidie wananchi wetu, tukawasimamie, tuwasaidie kuwapa uelewa ili waweze kuchukua mikopo ambayo ina tija. Serikali imeongeza kiwango cha vijana. Kuna mahali tulikuwa tunakwama. Ule umri ukifika vijana ndio wako hawa ambao akili zimekomaa na majukumu yanaongezeka, anatamani apate mkopo anashindwa kwa sababu ya umri wake. Lakini naamini kwamba kwa sasa tutaenda vizuri. Tunaamini kwamba kijana ambaye tayari ana majukumu atajua namna ya kutafuta na aweze kurejesha kwa wakati ili na watu wengine waweze kunufaika na ile mikopo. Wakati tunaoenda nao tunaufahamu, tushirikiane na viongozi kule kupata vikundi vya kutosha. Nategemea kamati hizi zitafanya uhamasishaji mkubwa ili tuwe na vikundi vingi vikiwa vinasubiri fedha. Tunatamani kuwa na vikundi ambavyo vitafanya processing ya zao letu la korosho, ambapo huko tunakoelekea ndiko ambako tunafikiria. Ukipita kwenda Mtwara unakutana na vijana wengi tu ambao wanauza korosho. Tuwasaidie sisi katika maeneo yetu tuwe na vikundi vidogo vidogo kama hivyo, Lakini wawe na mashine ambazo zitaweza kuwasaidia. Korosho mimi naamini kwamba inauzika vizuri tu. Kwa hiyo tukiwa na vikundi vingi ambavyo tunatengeneza kwa ajili ya yaani kubangua korosho, tutapata wateja, yaani huwezi ukakosa fedha. Kama ambavyo nimesema awali, tuwasaidie kuwa na miradi ambayo ina tija. Miradi hiyo ambayo itasaidia imwezeshe yeye kurudisha mkopo, lakini kikundi kiendelee vizuri. Tumeelekeza kwamba kwa sasa hivi hatuko binded kuwa na mradi mmoja kwenye kikundi, na kila mwenye mradi anatakiwa awasilishe andiko. Kwa hiyo tuwasaidie wajiunge vikundi vyao, wakileta miradi miwili, miradi mitatu, tuwasaidie kuangalia miradi kama ina tija ili iweze kuwasaidia na tuweze kufikia lile lengo ambalo tumekusudia. Tunaendelea kupokea maelekezo ya namna ya kusimamia mfuko huu kwa sasa. Kwa hiyo tusaidiane tuweze kwenda vizuri, na kila mtendaji wa kata ajitahidi na kamati yake kuhamasisha tupate vikundi vingi zaidi. Sasa hivi ni mandatory, 10% ya mapato yetu lazima iende kwenye mikopo. Kwa hiyo sisi tunasimamia, na ndio maana tuna hizo fedha kwa sasa. Mwaka jana hatukutoa mikopo, lakini fedha zipo. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha ili tupunguze ukali wa maisha huko tunakoishi. Majukumu yetu ya kama kamati tumeyafahamu, tukasimamie, tuwasaidie jamii, tutekeleze vile inavyopaswa. Pale ambapo kuna changamoto yoyote tuwasiliane ili tuweze kutatua kwa pamoja. Lisiwe la kwako peke yako, lisiwe la kamati yako. Kwa hiyo ninaamini kwamba mafunzo tuliyofundishwa kwa muda huu mfupi tumeyaelewa vizuri. Kama ambavyo alisema, tulikuwa tuwe watu wengi zaidi, lakini tumegawa madarasa mara mbili. Wenzetu wale wajumbe katika kamati hii ambao wapo kwenye vijiji tutawaita Jumatatu, na wao pia tuendelee kuwapa mafunzo haya. Kwa hiyo kikubwa, mtakapokuwa mnakaa na watu au ambao wameomba mikopo, kuwasimamia na kuwasisitiza hasa upande wa kurejesha. Hapo ndio huwa kunakuwa na shida. Tusianze kupelekana vituoni. Tunawapa kazi wenzetu mapolisi kata, manani au wakaguzi wa kata. Tutumie tu utaratibu mzuri ambao utatusaidia kila kikundi kuwa na jukumu kwamba wanajua kwamba tumepata fedha hizi, mwisho wa siku tunatakiwa tuanze kurejesha. Wajipange vizuri kuanzia mwanzo. Kwa kikubwa ninachoweza kusema ni hicho, kwa sababu mmekaa kwa muda mrefu. Nafikiri mengi mmejifunza, mmeuliza, mmeelewa. Na kama kwenye utekelezaji tutakwama, tuulizane ili tuweze kuendelea kuweka mambo vizuri, tuweze kuendelea. Ninaamini kama zile halmashauri 10 zitafanya vizuri kwenye mfumo huu wa kibenki, tunaweza tukabadilika baadaye. Wenzetu wa benki wana system zao. Akikukopesha hela yake lazima utarudisha. Na sisi tuwasimamie, tuwaelekeze ili tuweze kwenda vizuri. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru kwa wakati huu. Naamini pia mlikuwa mnanisubiri kama ambavyo aliniambia mratibu hapa, na lengo limetimia, tukafanye kazi.
Takwa la kisheria limeandikwa pale juu, kifungu cha 37A cha sheria namba 290 ya serikali za mitaa za fedha. Ndio takwa lake kwamba lazima uwape kwamba utatunza siri, lakini nje na kutunza siri Lakini pia hutakuwa na maslahi. Na utaratibu wa mtu kuwa na maslahi wakati ule ambapo unatoa mkopo ni lazima uyaweke wazi. Ukiyaweka wazi huna tatizo. Na ukiyaweka wazi maana yake wakati wa kushughulikia hilo jambo hautahusika. Wewe peke yako utatoka. Na kama kamati nzima inaonekana na maslahi, si ndio? Maana yake kamati jirani itafanya hiyo kazi. Maana yake huwezi ukafanya kazi wakati wewe mwenyewe unajua una maslahi na hilo jambo. Na hatuwezi kusema kwa sababu kamati nzima ina maslahi basi mkopo pale hautolewi. Haiwezekani. Shughuli lazima iende, kwa sababu kwenye kamati nyingine nayo imekula kiapo kwamba itatunza siri, lakini pia haitakuwa na maslahi na jambo lolote na mtu yoyote kifedha, kimaslahi, kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nikasema nitoe ufafanuzi ili watu wajue kwamba na hakuna kiapo ambacho kina dhamira ya kumfunga mtu. Hakipo kiapo cha hivyo. Ila viapo vyote kwa mujibu wa sheria vipo kwa ajili ya kukutaka ufanye kazi kwa mujibu wa utaratibu uliopewa, au kwa ukweli wako, au kwa namna ambavyo unatakiwa kufanya. Na kiapo hichi kimeeleza wazi kwamba sio kwamba hakuna siri ambayo unaweza ukaitoa. Unaweza ukaitoa, lakini kwa utaratibu na sheria kama ilivyokutaka ufanye hivyo. Kwa mfano, kuna watu wengine wanapiga sana pombe, kuna watu wengine wanapendana sana, love and affection, vitu kama vile. Lakini akienda kule mtu ahusiki na mkutano, anaambia bwana, kule bwana fulani tumemkata. Tumekata kichwa yule, sasa fanya mjanja, tukimpa mkopo yule atatusumbua. Yule naye kule akienda kusuka naye anaambia mume wangu ametoka kule au mke wangu ametoka, ameambia fulani amemfyeka kichwa. Sasa hayo ndio yanayokatazwa. Lakini kuna wengine wakiweka maji yale yenye rangi fulani, afriji agandishi. Sasa ukawa ukijua unafanya majukumu haya, basi ufanye kwa mujibu wa utaratibu na kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa miongozo, kwa mujibu wa jambo lote ambalo viongozi wetu ambao wametufanya tufanye jambo hili, wakuu wa nchi wametaka tufanye kwa wakati huo. Tutatekeleza kwa mujibu wa utaratibu tutakaopewa. Nafikiri hapo mmenielewa. Ehe, kwa maana hiyo kuna mambo mawili. Kuna mtu anasema kama hutaki kuapa unatembea, lakini ukitembea baada ya kuwa umesikiza siri zetu zote, basi tutawajibika na wewe, sababu umeshatusikiliza. Utusaidie kwa maana kwamba tutaongea na OCD tuwekee huyu mtu mpaka tumalize shughuli zetu za mikopo. Tutakuwa tunaomba ku update tu maamuzi yetu ili kwamba tunakutoa hivi kabla ya muda unaotakiwa, tunakuomba tena unarudi, ufiki mbali tunakuomba unarudi mpaka mkopo uishe. Sababu utaenda kuambia bwana kule tumefanya jambo moja mbili tatu. Kwa hiyo utunzaji wa hichi kiapo pia haumaanishi kwamba mkopo ikishatolewa basi unaruhusiwa kuropoka unachokitaka. Hutatakiwa kusema hicho kitu kwa watu wasiohusika mpaka siku utaingia kaburini. Vinginevyo umeamriwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni kwamba unatakiwa useme. Nafikiri mtakuwa mmenielewa. Nashukuru sana kwa kunielewa. Hatua inayofuata ni ya kuapa. Kama kuna mtu yote hajaelewa sehemu aniulize.
Leo tuko hapa katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Masasi kuendesha semina na mafunzo mbalimbali kuhusiana na sheria, kanuni na taratibu za utoaji wa mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambazo zimefanyiwa maboresho kwa mwaka huu wa 2024. Kama tunavyokumbuka, mwaka jana Mheshimiwa Waziri Mkuu alisitisha kwa niaba ya serikali utoaji wa mikopo hii ambayo inanufaisha vikundi hivyo ili kufanyia marekebisho baadhi ya mambo, kwa sababu huko nyuma kuna maswala hayakwenda vizuri. Kwa hiyo leo ni zamu ya kamati za kusimamia mikopo ngazi ya kata, ndizo tunaziwezesha waelewe majukumu yao na taratibu nzima za kupokea maombi na kuyajadili kabla hawajapeleka kwenye ngazi ya halmashauri, kwenye kamati ile ya mikopo ya halmashauri na baadaye kwenye kamati ya wilaya ya kuhakiki utoaji wa hiyo mikopo. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo leo tunaifanya hapa.
Na labda jumla ya washiriki wako wangapi?
Jumla ya washiriki wapo 193 kutoka katika halmashauri ya wilaya Masasi, zikiwemo kata zetu, tarafa zetu tano za halmashauri ya wilaya pamoja na kata zetu zote 34. Ni watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, Kuna maafisa ugani mbalimbali, kilimo, maafisa maendeleo ya jamii na kadhalika.